I am sure kwamba hii picha sio mara ya kwanza ya kukutana nayo. Naamini umeshakutana nayo kabla, lakini kuna story very interesting nyuma ya hii picha, na mi huwa napenda sana kutafakari kupitia vitu kama hivi. Kwa hiyo haya yalikuwa mashindano ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kumtafuta mshindi. Kwa hiyo waliwashindanisha hapo mbwa wa aina tofauti tofauti, lakini wakimweka pia huyo kamanda kwenye mwenye alama nyekundu chita. Wakaweka kwenye vyumba, na utaratibu wao ilikuwa ni kwamba wakishawaweka wanapiga kengele fulani, alafu wote wanaanza kukimbia na hatimaye kumpata mshindi. Lakini sasa kitu cha ajabu kilichotokea ambacho ndio kimeleta tafakari kubwa sana ni kwamba baada ya kupiga hiyo kengele, chita akaonekana hana hata mpango kama unavyomuona hapo. Wengine wote wako busy, mbwa sio ya aina gani, wako busy kujaribu kukuwa mshindi. Na pamoja na kwamba watu wanawafikiria wanyama hawana akili, lakini wataalamu wa kutafsiri wakaelewa ni kwa nini chita hata hakujishughulisha, kwa sababu aliona mashindano na hawa mbwa ni kama kujidhalilisha, kwa sababu yeye uwezo wake ni mkubwa sana. Ni mkubwa kuliko, kwa hiyo ni kama kupoteza wakati tu. Na nadhani hapa kuna somo kubwa sana kwangu mimi na wewe, kwamba kuna wakati huwa tunahangaika sana kuthibitisha mbele za watu kwamba wewe ni bora. Wakati fulani ni kujidhalilisha tu. Wewe ukishaamini kama wewe ndani mwako unajijua ni bora, hiyo inatosha. Na the best way ni kushindana na wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Wakati sasa tuna spend muda mwingi sana kujaribu kushindana na watu, kujaribu kuprove kitu fulani kwa watu, kujaribu kuonyesha watu kwamba mimi naweza. Yani we are spending a lot of time, na kupitia huo mchakato ndo huwa tunaumia sana pale tunaposhindwa kuthibitisha kwa watu, au watu wanapoyapokea mashindano yetu katika namna tofauti. Alafu ni kazi ambayo hautakaa uimalize. Kwa hiyo as long as wewe unaamini kwamba mimi niko vizuri, there's no point. Hamna sababu nyingine yote ya kuendelea kushindana na watu. Jishinde wewe mwenyewe. Na unajishindaje wewe mwenyewe? Unahakikisha tu nilivyokuwa wiki iliyopita ni tofauti na lipo sasa hivi. Mwaka huu ninakuwa bora zaidi ya mwaka ujao, mwaka ujao kuja ninakuwa bora zaidi ya mwaka uliopita. Kama kuwa kwako bora kutawashinda, utakuwa juu ya wengine kwa maana ya kuongoza, hilo wala sio lengo lako, lakini lengo lako ni kujishinda wewe mwenyewe, kushindana na wewe mwenyewe. I hope kuna kitu fulani unaweza ukajifunza na unaweza ukajinasua kwenye mashindano fulani hivi yasiyokuwa hata lazima. Kanyaga twende. Usisahau kufollow account yangu ya Instagram, na wala usisahau pia kwenda YouTube. Kuna video nyingi sana. Elibariki Mkumbo YouTube. May God bless you. Kanyaga twende.